Anahadithia mmoja miongoni mwa wafanyakazi wa benki kisa cha ajabu kabisa, akizingatia sana mpendo wa mtazamaji. Anasema hivi: nilipitia akaunti fulani miongoni mwa akaunti ambazo zipo katika benki inayofanya kazi, akaunti ambayo ina miaka 4 hakuna chochote kinachoenda katika akaunti yao. Ina maana hakuna pesa zinazoingia wala zinazotoka. Ikanishughulisha hii akaunti, ikasema hebu niifuatilie. Hadi siku moja alikuja mtu miongoni mwa watu wenye akaunti zao katika benki, nikamuuliza, je, unamjua fulani ibn fulani ibn fulani? Kwa sababu kabila zao zilikuwa zinafanana. Akasema naam, namjua na ninajua wapi anaishi na ninaweza kukupeleka hadi nyumbani kwake. Akamchukua mfanyakazi wa benki mpaka katika nyumba, akakuta nyumba duni, nyumba ya mafakiri sana, inavyoonyesha ni watu wenye hali ya ufukara, hali ya umaskini sana. Wakabisha hodi na wakafunguliwa hadi walipofika ndani, walipoingia ndani wakauliza, je, mnamjua fulani ibn fulani ibn fulani? Akasema naam, huyu ni marehemu baba ambaye amefariki leo, ana miaka 4 toka amefariki, ana miaka 4. Akasema je, ana warithi wake? Wakamjibu naam, sisi ndio warithi wake. Akasema basi nikusanyieni, nataka kufanya mkutano, tuna mkutano, tunataka kufanya mkutano baina yetu sisi watu wa benki fulani na nyie kama ni warithi wa mzazi wenu. Basi wakakusanyika pale na huyu mfanyakazi wa benki akawaambia ya kwamba baba yenu ana mali nyingi sana ameziacha katika benki yetu, mali ambazo ni mamilioni ya pesa. Basi mama mtu au mke wa yule marehemu alifyonza na kusema hasbi Allah wa ni'mal wakil, akaondoka kaachana na mkutano. Akauliza yule mfanyakazi wa benki, mbona mama yenu ameondoka? Akasema usimlaumu, usimlaumu, msimlaumu. Kumbe baba yetu ameacha mali zote hizi na ametupa maisha ya duni, maisha ya ufukara, maisha kama haya maisha ndio tunayo toka tulipozaliwa na hakuna chochote kilichobadilika. Kumbe baba yetu ameacha mamilioni ya pesa, mirundo ya pesa. Mama yetu huyu amekaa maisha yake yote akiuza mama ntilie, akiuza mandazi, akiuza kile, akifuma, akishona, akifanya, akiandaa wana harusi kwa sababu ya kutulisha, kutuvisha, kutunywesha, kutusomesha. Huyu baba kumbe alikuwa na mali zote. Mama bila shaka ana haki ya kufanya haya anayoyafanya. Imemuuma, limemgusa sana hili kwa kiwango ambacho imebidi akasirike, atoke katika mkutano huu. Ndugu zangu Waislamu, mali zote hizi ambazo ameziacha huyu mtu hakunufaisha watoto wake, hakunufaisha familia yake, hakusomesha watoto wake, amezibakhilia na leo zimebaki katika maakaunti, katika mabenki ambayo hawezi ameziacha katika mabenki bila kunufaika nazo, bila kufaa nazo, hakununua dunia wala hakununua akhira yake. Tena huyu mtu wa benki akawaambia warithi wake, hebu tazameni, labda huenda baba yenu ana pesa katika benki zingine. Naam, wakakuta kuna milioni 2 zingine katika maakaunti mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, hizi pesa kwa nini zinakuwa mkononi badala ya kuwa kwa nini zinakuwa moyoni, samahani, badala ya kuwa mkononi? Bila shaka ndugu zangu Waislamu, imeonyesha wazi kisa hiki ya kwamba watu leo wananyenyekea dunia, wanaijenga, lakini pia wapo tayari kunyima nafsi zao, kunyima watoto wao, kunyima wake zao, kunyima hata ladha ndogo ya kununua kitu cha kufurahisha, kuburudisha nafsi zao na watoto wao na wapenzi wao. Hivyo fika mbali ndugu zangu Waislamu kuwafanya mtu hivi hadi anaondoka. Na huyu mtu bila shaka ndugu zangu Waislamu ameziacha mali, lakini hazimwacha, anaenda kuulizwa siku ya Kiyama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min aina iktasabta, umezitoa wapi, ulizichuma vipi, wa fima anfaqna, vile vile ulizichuma. Sasa huyu hata kutumia hakuzitumia, ndugu zangu Waislamu, atamjibu nini Allah akiwa amewadhalilisha watoto wake, familia yake? Ndio maana siku moja Samahati Sheikh Ahmed Al-Khalili anahadithia vile vile kisa, anasema kwamba kuna mtu tajiri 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 wa ajabu alikutwa ameoza. Ameoza vipi ndugu zangu Waislamu? Amekufa siku na masiku na masiku akiwa amelalia, amekumbatia mrundo wa mali zake, ikiwa ameziacha ndugu zangu Waislamu, ikiwa yeye mwenyewe anajulikana katika mtaa kwamba ni mtu duni, nguo zake yani timtim, manywele yake timtimu, yeye mwenyewe timtim, lakini ameondoka ndugu zangu Waislamu akiwa amezikumbatia, lakini bila kuondoka nazo. Zingatia sana wewe mwenye mali, ubakhili ndiyo matunda yake haya. Mkono kwa mkono hadi peponi.